Haki yetu. Ambaye anaingilia KEPHIS. Hatutaki kuja kutudanganya na mbegu mbaya gushi. Haki yetu. Kubali kama
Wanakajiado, hatutaki ufisadi. Haki yetu.
Hatutaki.
Tumekataa
Walaghai Tunaamini.
kwa mbegu gushi.
Hii sasa hii wakati tunapotaka saa mishipa ifunguke.
Mzaliwa wa Narok, tuko na shida kama wakulima. Jana tumesikia mswada ambaye anapelekwa Senate ama bungeni, na tumekuwa na shida na changamoto kama wakulima kwa ajili ya mbegu. Wakati mmoja tulikuwa tunaletewa mbegu gushi, na tunatumai hata hii mswada haitakuwa vizuri kama sio KEPHIS imeidhinisha, na tunaomba KEPHIS kabisa atusaidie, msikubaliane na ukora kabisa, kwa sababu tunaamini KEPHIS kulingana na vile amekuwa akituelimisha kama wakulima. Tumekatana kabisa na hatutaki. Hatutaki kwa sababu hatuamini. Tunaamini KEPHIS. Kwa hiyo muda chache ambayo amekuja kutuelimisha kama wakulima.
Tulikuwa na wakora ambaye anatuletea mbegu duni, tulikuwa tunaotesha hatupati chakula, mahindi inadidimia ikiwa kidogo, lakini wakati tulipopata hii KEPHIS tulipata manufaa. Sasa tunaandaa mashamba kulima ili tutayarishe kuotesha mwezi wa 10. Na KEPHIS ndio anakuja kutuletea semina ya kutuletea ambayo tunaandaa mashamba zetu, atusaidie kutufundisha tupate manufaa. Hatutataka matapeli ambaye anakuja kutuletea mambegu ambayo haifai.
Kuna hii sheria inabadilishwa ya maneno ya mbegu, na tunasema huu mswada umeletwa uko kwa Senate, uko kwa ile process, watu wanapeleka memoranda. Tunasema sisi tunapinga huo mswada kabisa, kwa sababu mswada ukiendelea, ukipitishwa vile uko, utaleta matatizo mengi sana katika maneno ya mbegu. KEPHIS ndio shirika lile limekubalika, ndio mwakilishi wa serikali kwa maneno ya kuangalia masilahi ya mimea na biashara ya mimea Kenya, na ndio sisi tunashiriki kwa mikutano ile mingi ya kimataifa kuongea maneno ya mbegu, kuangalia mambo ya phyto. Kwa hivyo sasa tukileta hii mambo ya tuseme category nyingine ya mbegu hii tunaita standard seed, hiyo ni haijakubalika kwa kimataifa. Kuna watu wengine nao wale wangependa shortcut, na tunaomba watu wasilete shortcut ya kuleta ama njia ya mkato ya kuleta mbegu ambayo haitakuwa imefanyiwa utafiti mzuri na imeonekana inafanya kazi mzuri, na sio kufanyiwa kwa maabara, ni kufanyiwa kwa ile eneo wenyewe kulingana na ile mtafiti mwenye mbegu alisema inaweza fanya. Kwa hivyo KEPHIS tungependa washikadau, tungependa pia wabunge wetu waangalie mambo kama hayo, ili yule mtu ako na uwezo na anaweza fanya hii kazi apewe kazi ya kuendelea. Hakuna mwingine, ni shirika la KEPHIS.